Ninalala ni Mungu tu anajua. Bwana asifiwe. Na ndiposa hawa Yesu alijua mawazo ya kila mtu, anajua mawazo yao. Nataka ujue ya kwamba siku ya leo kaa ukijua kuna mtu anakufuata na tena kuna mtu anajua njia zako na mawazo yako kila wakati. Bwana asifiwe. Yesu alijua mawazo yao na akajua ya kwamba hawa hakuna kitu kingine wananitafutia. Na ndiposa akafanya nini? Akaambia hiyo kiwete, akakishika mkono, akaambia na wewe kuanzia leo anza kuenda tembea. Si ndio tunasikia? Endelea hapo pengine.
Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?
Bwana asifiwe. Akauliza wakati aliponya, kwanza aliponya. Acha nikwambie jambo lingine. Yesu alijua ya kwamba nikianza kuargue na hawa watu na hii maroho wako na hii mawazo wako naye, sitafanya miujiza. Acha kwanza nifanye miujiza, hii kiwete ianze kuondoka, alafu niwaulize maswali. Akawauliza wakati alifanya kiwete kiamke, akauliza ni mzuri kufanya mambo mazuri ama mabaya siku kama ya leo? Bwana asifiwe. Ni mzuri kufanya mabaya na mazuri, kwa sababu kuponya kiwete kilikuwa kinaenda na haikiwezi kikaenda, hiyo ni mambo mazuri. Lakini aliwauliza ni mzuri kufanya haya ama ni mzuri kufanya mabaya siku ya Sabato? Alisema nini?
Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena.
Bwana asifiwe. Unasikia alikuwa shida yake ilikuwa mkono. Bwana asifiwe. Wakati aliwauliza akaambia, akanyosha mkono, akafuta mkono wa mtu akamwambia enda zako sasa unapona. Bwana asifiwe. Hiyo ni kusema ya kwamba mawazo ya Mungu na mawazo ya binadamu iko mbali sana. Na hata wa leo unastahili ujue ya kwamba vile Mungu anaweza kukuzungumzia sio vile mawazo yako iko tofauti sana na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Wafarisayo hata siku ya leo wako. Na ujue wako kwa sababu Wafarisayo ndio wapinga Kristo na wako. Bwana asifiwe. Hakuna tofauti wa Wafarisayo na wapinga Kristo. Mpinga Kristo ni yule anasema hakuna Kristo. Sisi tunajua Muhammad peke yake, lakini Kristo hatujui, ni kijana wa Maria. Hiyo ni mpinga Kristo. Bwana asifiwe. Na ukiangalia sana wao wanakuwa na roho wa Wafarisayo, na ndio wako wengi, ndio wanaua Kristo pale. Wanaua wa Kristo, hataki kusikia mambo ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama sisi Mungu anatuchukua na njia nyingine. Sisi ni gumu sana kusema hatujui Yesu, lakini kuna mambo mengine tunaweza fanya ni kama kurudisha Yesu kwa msalabani. Ni kama kukaa na Yesu tukijua tu ni Mungu, lakini vitendo yetu na vile tunaendelea kutenda si matendo inafurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Ninasemaje hapo tu uende kwa kitabu kingine?
Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu.
Bwana asifiwe. Walishikwa na ubaya sana kwa maana hawakukuwa wanatendea Yesu mazuri. Kwa hivyo wakati waliona badala ya kufurahishwa na huyu kiwete inaponywa, walianza kutafuta vile wanaanza, walikasirika sana. Walikasirishwa. Na ndio nauliza kwa nini Mungu hukuja kwa hawa watu? Alikuja kwa watu hawataki kumuona. Kazi yao ni kuwaza vile wanaweza kumuua. Bwana asifiwe. Ati wanasikia uchungu sana mpaka wakaanza kuwaza vile wanaweza kummaliza. Lakini hawangeweza kwa sababu wakati wa Yesu haukuwa umefika. Malizia hapo tusikie.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Bwana asifiwe. Ndio. Mungu anatuonyesha ya kwamba wakati adui yako anakuinukia na wewe unaweza fanya nini?
Si kung'ang'ana na adui yako. Wakati unaona mambo inakuinukia, hata kama wakati mwingine tunainukiwa na mambo hata nyumbani. Unaona hii ni shetani tu. Hata mzee wako anaweza inukia wewe una na hii ni shetani. Kama mke wako akuinukia useme na kaino ni ngoma hai. Bwana asifiwe. Si wakati wa kung'ang'ana ama kumwambia. Kama mama mwingine aliniambia ati vita ilitokea kwa sababu mume wake alisikia vile aliomba. Bwana asifiwe. Hadi anasema, Mwathani, nataka ujionechene mimi na yeye ni Mungu gani tunaoabudu. Bwana asifiwe. Wacha hiyo maneno, omba na siri. Bwana kuonyesha shetani. Shetani hastahili kusikia vile unanenea Mungu. Hata kama ni bwana yako, omba na siri. Mnene, omba, ambia Mungu. Mungu anasikia hata ukiomba na roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Nilikuwa nataka kusema ya kwamba hawa watu walikuwa wanatafuta vile wanaweza fanya nini, lakini Yesu tunasikia ya kwamba Yesu baada ya kung'ang'ana nao, baada ya kufikiria huyu mtu ambaye mambo inatoka wapi, baada ya kuwakasirikia na kuona kwamba hawa hawajui nini, akaenda kwa Mungu, kwa sababu wakati wake haukufika. Alijua ya kwamba siku moja wakati wangu utafika. Hata ninasikia ya kwamba kuna mahali pengine tunasikia ya kwamba ati wanafunzi wake, sijui kama pastor ndio hapa pale, ati alisema ya kwamba hebu pastor tusomee katika Matthew 5:17. Matthew 5:17. Okay. But kabla usome Matthew 5:17, hebu soma nitasikia kama ni hapo.
Mathayo 5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati.
Hebu nitaenda hapa. Hebu enda John 6:60. John 6:60. Tusikie ya kwamba vile watu wanakwasika, watu wengine walikuwa wanakwasika sana kwa sababu Yesu alikuwa anawakwasa na maneno yake. Lakini ni kwa sababu hawajui yeye alikuwa nani.
Yohana 6:60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia?
Alikuwa anasema nini? Hiyo neno ndio ninataka kusikia. Enda hapo mbele kama unajua hapo nini? Anza 14 ama 15.
Hapo
Ama nini? Ilikuwa 60. Enda 40, 58 ama 56. Tusikie sasa hapo.
tuanzie 56. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Hapo ndio. Bwana asifiwe. Yesu alikwasa watu na njia hiyo. Akasema hata kuwa alikuwa tu binadamu na kama wale walikuwa wanamuona kama ni binadamu. Sasa tuseme kama wewe usimame uambie dada zako au marafiki zako, msiye kunywa damu yangu, mkule mwili wangu, hakuna nini?
Na hukaa ndani, kuinywa damu yangu na hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba alivyo hai, alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Bwana asifiwe. Hiyo mambo ilikuwa magumu. Hata kama wewe ukisikia namna hiyo ungeona na huyu mtu ameshikwa na kisa. Anatuambia tukule mwili wake na tukule nyama zake, kwani yeye ni nani? Sio ni mambo ya kukwasa mtu. Bwana asifiwe. Na ndiposa hapo Yesu, hapo ndio ulikuwa unasema sisi, akasema, alisema nini hapo? Alisema nini?
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia?
Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu ni magumu hata wa leo. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu si vile unafikiria. Mambo ya Mungu ni magumu. Kwa sababu vile Mungu ananena, anaweza nena na anene na siku ya leo, lakini iwe ni siku. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Kuna msichana mmoja alikuwa anataka kuolewa.
Alikuwa tu anakuja kunisumbua, "Pastor, nituombe." Sikuwa pastor, nilikuwa tu mshirika huko headquarters. Akaniweka hata nikaambia Bwana, Baba, nenea huyu msichana, kwa sababu imani yake inaonekana ni chini, lakini kila siku anakuja. Mungu akinenea hii, nikimwambia haoni, anataka tu mambo iteteke hivyo saa hiyo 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 tu. Bwana asifiwe. Lakini siku moja akaota, kwa sababu naona Mungu alirudisha maombi yangu. Aliota, akaota ya kwamba ati anasikia mgurumo kubwa kama sauti kubwa inanena, inasema ya kwamba wewe utaolewa baada ya siku 3. Bwana asifiwe. Anaambiwa ataolewa baada ya siku ngapi? Unajua alikaa miaka ngapi? Miaka 3. Miaka 3 ikiisha ndio hii Mungu alituma mtu. Lakini wakati alikuja kuniambia, ni kuna mambo tuliomba. Nikamwambia Mungu, ninakuomba jambo moja. Ninajua siku zako 3 ni kama miaka 3 ama miaka 30 ama miaka yoyote. Mungu anaweza nena na anaweza nena leo na ni miaka 10 itakuja utakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikaombea roho yake itulie na iwe na imani mpaka hiyo wakati ufike. Na ni kweli Mungu alitenda hayo. Hakuwa anasumbuka, alikuwa anasahau kabisa mambo ya kuolewa. Mpaka wakati hiyo siku ilifika, hiyo mwaka na hiyo siku akiangalia akaona ni kweli miaka 3 imeisha. Ndio alikutwa na madada mmoja. Kaambia, unajua naambia mwaka wako ni huu wa kuolewa. Bwana asifiwe. Na kweli ilikuwa hivyo. Na wacha nikuambie, huyu dada kile kilifanya mimi nione ya kwamba nimuombee, niambie Baba mshughulikie, kwa sababu yeye hana imani. Kuna mtu mmoja alikuwa ana mke wake alikuwa amekufa, lakini yeye kwa sababu ya kukaa kanisani, na ni shida sana nyinyi wasichana, hata ukikaa miaka enda hata kuwa na miaka ngapi, we ngojea Mungu, usijione kama wewe unaweza olewa na mtu akiwa na bibi, mtu akikufisha bibi. Hata Mungu anaweza kukupatia kijana kwa sababu ya kuaminika kwako. Kwa hivyo hiyo mzee alikuwa mke wake amekufa, lakini alikuwa anataka tumuombee hata hajaokoka, kwa maana akienda watoto walikuwa wanampenda nini. Kwa hiyo mawazo yake ilikuwa wapi? Bwana asifiwe. Lakini siku moja Mungu akanitokeza, akanionyesha kwamba katikati yetu tulikuwa tunakaa na yeye, lakini katikati yetu kulikuwa na bonde kubwa sana, Kikuyu tunasema mukuri. Kwa hivyo wale wako upande hiyo haiwezi wakakuja pande hii. Sasa tulikuwa tunaangaliana hivi, lakini mimi nikaona watu wawili, mmoja mfupi na mwingine mrefu. Ndonire andũ mukuhi na muraihu. Bwana asifiwe. Nikaambia kwamba hawa watu unaona wanafanana, mambo yao inafanana, lakini ataolewa na mmoja wao, na sana sana ataolewa na huyo mfupi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikuja kujua ya kwamba yule alikuwa mrefu, kwa maana nilimwambia, na huyo mtu naniambia anakaaje? Anasema huyo mtu ni mrefu hivi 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 hivi. Nikamwambia huyo sio yeye atakuoa, taolewa na mtu mwingine mfupi kumuliko. Sijui kama alikubali, sijui kama aliona ni kweli, lakini ilienda hivyo. Najua kulifanyika nini? Huyo kumbe mwanamke wake alikufa kwa sababu ya AIDS, na ugonjwa wa AIDS. Kwa hivyo hata yeye alikuwa na AIDS. Huyu mrefu. Hii alikuwa anataka kuolewa na yeye. Alikuwa na AIDS. Kwa hivyo hata yeye alikufa. Naye huyu na sasa wale wata wako na yeye ni mhubiri. Bwana asifiwe. Alikuwa mwimbaji wakati ule, lakini naye bibi yake alikuwa mhubiri. Na wakati huo ndio Yesu amwambie utaolewa baada ya siku 3. Hiyo hata mke wake alikuwa uhai, alikuwa mhubiri. Lakini sijui kwa nini Mungu alimuondoa. Alikuwa anatoka kuhubiri, Akapata accident wakiwa wengi na ni yeye tu alikufa, mwanamke wa huyu sasa mfupi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akisema ako na mpango mzuri, alikuwa na mpango ya kwamba huyu mfupi bibi yake atakufa, na wewe ndiye utakuwa bibi ya huyu, na huyu sio yeye, huyu atakufa kwa maana ako na AIDS. Bwana asifiwe. Nataka kukuelezea tofauti wa Mungu vile ananena na binadamu na vile anakuwaza. Hiyo msichana aliona kama isipokuwa tuliomba akatulia, angeenda kwa huyo na angepata ugonjwa na hata yeye angekufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mimi nikuja kushangazwa siku ya leo hiyo. Sasa mume wake alifanyika mhubiri. Hawa ni wahubiri wawili, hata wa leo anakaa vizuri sana huyo dada. Na unajua alikuwa mwalimu wa starehe hapa Starehe. Bwana asifiwe. Nikienda huko ananipatia heshima kubwa sana, kwa sababu kuna maisha unajua ni mzuri kwenda kwa mtu wa Mungu, kwa maana ile mawazo unawaza pengine ni tofauti sana na mawazo ya Mungu. Unaweza fikiria hii ndio mzuri, na kumbe Mungu anakuwaza mawazo mengine, na Mungu anaweza tumia mtumishi wake akwambie, na hii njia unaenda sio njia mzuri, enda na njia hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio tunaambiwa kwamba hapa walikwasika na wakasema ya kwamba na kweli huyu mtu ananena nini? Bwana asifiwe. Ninafikiri nakumbuka kuna wakati unaitwa bishop wetu, Bishop Wandeni, sinamjua sana. Kuna wakati alikuwa naye anapata kiwanja huko Embu, anaishi wapi? Kiambu. Akapata kiwanja na akaanza kujenga na